Hii ni Mtoro TV.
Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, na uwepo wa afya na uzima katika miili yetu ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na hatuna budi kumshukuru kwa neema hizo inshallah. Tunataka kuizungumza fedha ama zaka ya thamani, babu zakati naqdi, mlango wa zaka ya thamani. Thamani tukiwa na maana kwamba fedha na dhahabu, zaka ya fedha na dhahabu. Wa zakatuhu, na zaka ya fedha na dhahabu, rubul ushuri, kinachopasa katika fedha na dhahabu kutolewa ni rubul ushur, ni robo ya moja ya kumi ambayo ni sawasawa na asilimia 2.5. Tukisema ushuri maana yake ni asilimia 10. Tukisema nisful ushuri maana yake ni asilimia 5. Lakini tukisema rubul ushuri maana yake ni asilimia 2.5. Zaka ya fedha na dhahabu inapasa kama tulivyoona, kinachopasa ni rubul ushuri ambayo tumesema ni sawasawa na asilimia 2.5 kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu tunasema rubul ushuri manake robo ya moja ya kumi. Walau min ma'dinin, ijapokuwa ni ile fedha au dhahabu iliyotolewa kutoka katika mgodi, ukachimba madini, basi yakifika kiwango, basi utolewaji wake anatolewa rubul ushur. Anasema wanisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu 20 mithqala, ni mithqali 20, khalisatan, hali ya kuwa zimetakasika. Walmithqalu, na mithqali moja, 24 qiratwa, ni qiratwa 24, ni qiratwa 24. Wa nisabu alfidda, na kiwango cha fedha miata dirham, ni dirham 200. Wa dirham, na dirham moja, 17 qiratwa, ni qiratwa 17, ila khumsa qiratwa, isipokuwa moja ya tano ya qiratwa. Na kilichokosekana kukamilika qiratwa 17 ni moja ya tano. Kwa maelezo hayo manake ziko qiratwa 16 na 4 ya tano.
Ziko kiratwa 16 na 4 ya tano, manake moja ya tano ndio iliyokosekana kufika qiratu 17. Tunapozungumza zaka ya dhahabu ama zaka ya fedha, madini yenyewe, hapa tunazungumza madini yenyewe, imetumika mithqal, imetajwa kama mithqal, lakini kwa huku kwetu tunazungumzia mithqali ni kwa upande wao kule huwa walikiita mithqali, manake zamani walikinunua vitu kutumia dhahabu kama dhahabu, manake mtu anakatiwa kwa kitu kadogo anapewa kitu, ilikuwa hivyo. Lakini kwa sisi huku ndiyo madini hayo hayo, lakini sasa tunayaleta katika upande wa gramu. Alivyosema mithqali 20, manake mithqali moja ni sawasawa na gramu 4.25, manake gramu 4 na robo, ambazo kwa mithqali 20 ni sawasawa na gramu 85. Kwa gramu 85 ndizo ambazo kiwango cha mwanzoni kabisa cha zaka ya dhahabu, kiwa na dhahabu ambazo zinafika gramu 85 na kuendelea, basi hapo unapaswa na zaka ya dhahabu. Tumesema mithqali moja ni sawasawa na gramu 4 na robo, manake gramu 4.25 gramu ambazo ukizizidisha mara 20 unapata 85, ambayo tumesema ndio kiwango cha mwanzoni kabisa cha zaka ya fedha, zaka ya dhahabu. Lakini zaka ya fedha amesema ni dirhamu 200. Dirhamu 200 kwa huku sisi tunasema ni gramu 560. Maanake dirham moja ni sawasawa na dirham moja ni sawasawa na gramu 2.8, ambayo ukizidisha mara 200 unapata gramu 560. Kwa hiyo kiwango cha mwanzoni kabisa cha zaka ya fedha ni uwe unamiliki gramu 600, gramu 560. Ukishakuwa unamiliki hizo, basi tayari hapo ujue tayari umekwisha anza kupaswa na kiwango cha mwanzoni kabisa cha zaka ya fedha. Akasema wa mazada, na kitakachozidi fabihisabihi, kitatolewa kwa kuzingatiwa hisabu yake. Kama tumesema dhahabu ni sawasawa na gramu 85, ndo kiwango cha kwanza, manake chini ya hapo hailazimu. Kiwango cha mwanzoni tumeona ni gramu 85, manake zikafika mithqali 23, ambazo sasa kuzirudisha kwenye gramu huku, kama tulivyosema mithqali moja tunachukua ni sawasawa na gramu 4 na robo, ambayo sasa hiyo uizidishe mara 23 sasa kutokana na madini yako unayoyamiliki. Kwa hiyo ikifika hivyo, manake sasa utatoa kwa kuzingatia kiwango unachokimiliki. Tumesema kiwango cha mwanzoni ni kiwango ambacho ni gramu 85 ambazo ni sawasawa na mithqali 20. Kwa hiyo zikafika mithqali 23, 24, 25, hivyo hivyo katika gramu tumesema ni mithqali moja, gramu 4 na robo, izidishe mara hizo mithqali utakazozipata, basi ndo ujue utatoa. Ndo fama wa mazada, na ile kile kiwango kitakachozidi zaidi ya hicho kilichoelezwa cha mwanzoni, fabihisabihi, kitatolewa kwa kuzingatiwa hisabu yake. Wala shay'a, na wala hakuna chochote kinachopasa fil maghshushi, katika ile dhahabu chafu, hata yabulugha khalisuhu, mpaka ufikie utakaso wake ni swaba kiwango. Wala fil huliyi, na wala pia zaka haipasi fil huliyi, katika mapambo.
Idha lam yukusad kanzuhu, kama hayakukusudiwa kuhifadhiwa. Mapambo, tunaposema mapambo kisheria, dhahabu kama dhahabu wanawake wanaruhusiwa kutumia, mfano cheni hizi. Sasa tunayozungumzia ni haya ndo kama mapambo. Upande wa wanaume kutumia dhahabu ni haramu, lakini wanawake wao wanaruhusiwa. Sasa dhahabu hii ambayo tumesema imechukua sehemu pengine ni cheni hizi za kuvaa kama mapambo, kama tulivyosema upande wa wanawake wanaruhusiwa. Sasa yakafika, yani zile cheni zile zikafika hizo gramu tunazosema ambazo ni gramu 85 ambazo ndo sawasawa na kiwango cha mwanzo, zaka haipasi kwa kuwa tu ni mapambo, na mapambo hayo idha lam yuksad kanzuhu, kama hayakukusudiwa kuhifadhiwa, maanake asije akawa ndio karuhusiwa mwanamke kuyatumia mapambo ya dhahabu, lakini mapambo yale akayatumia kama sehemu tu ya kuyaweka ndani, hatumii. Kama amenunua hizo lakini akaweka, akawa anatumia, yani ni za kuweka tu ndani, zitapasa. Lakini kama ni za kutumia, hapo haitopasa, hata kama zitafika gramu 85 na kuendelea. Maana hata kama zitafika mithkali 20 na kuendelea, hapo haitopasa. Lakini kama kanunua cheni hizo, bangili, pete na mambo mengine kama sehemu ya mapambo yake ya kuvaa, basi hapa hata kama itafika gramu 85 kuendelea, hapa zaka haipasi. Lakini pia tuelewane vizuri, tunaposema akahifadhi, maanake idha lam yuksad kanzuhu, kama mapambo hayo hayakukusudiwa kuhifadhiwa, maana yake akawa pengine kaweka, kachukua ana cheni zake, lakini zingine akaweka, lakini ni kwa ajili ya kubadilisha kuvaa, anatumia kwa ajili ya kubadilisha, anavaa hizo, hata kama zitafika hivyo hivyo, lakini tu akawa nazo kuweka tu hiyo, hata kama zitafika gramu 85 zaka haipasi. Wayushtartu, na panashurutishwa alhaulu, kuzungukiwa ni mwaka, fil nakdi, katika thamani. Kwa hiyo ili zaka ipase, mfano mtu anamiliki dhahabu zake, anamiliki dhahabu, madini haya au fedha, basi ili zaka ipase ni mpaka mwaka ukamilike. Wa firikazi, lakini pia zaka inapasa firikazi, katika rikazi. Rikazi ni thamani, ni fedha ima dhahabu, lakini ilozikwa chini kipindi cha jahilia kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio inaitwa rikazi. Kinachopasa katika rikazi al-khumsu, ni khumsu, 1/5. Wala haula fihi, na wala hakuna mwaka, yani haizungukiwi na mwaka fihi hiyo rikazi. Maana ukishaipata tu midhali ikishafika kiwango tu tayari pale pale unaitoa. Wala fil madini, na wala katika ile thamani ambayo ni dhahabu au fedha inayotoka mgodini moja kwa moja, pia ile nayo haizungukiwi na mwaka. Ukishaipata tu pale pale inatakiwa, kama itafika kiwango ambacho tulichokisema ni gramu 85, manake pale pale utapaswa kutoa zaka. Lakini zile ambazo pengine sasa umeichimba mgodini ukaipata ikafika kiwango ushaitoa, sasa baada ya pale manake sasa kama utakuwa bado unayo, manake sasa itakuwa ni baada ya mwaka kuisha, itakuwa inazungukiwa na mwaka. Kama kiwango kipo utakuwa unatoa. Ndo fil ma'dini, manake ni ile thamani ambaye ni dhahabu ima fedha iliyotoka moja kwa moja mgodini, ndo inaitwa ma'din.
Wa shartu rikazi, na sharti ya rikazi ambayo ni tumesema ni hii thamani ambayo ni fedha ima dhahabu, lakini ilozikwa kipindi cha jahilia, sharti lake ayakuna nakda niswaba, iwe thamani yenyewe niswaba, ni kiwango. Min dafni aljahilia, ni katika mali ilozikwa kipindi cha jahilia, fi mawati, katika pori huko au milkin ahyahu, au katika miliki ambayo ameihuisha yeye mwenyewe, kapata chimba huko chini katika mawati, katika ardhi ambayo ni imekufa, haina mmiliki, basi akaihuisha ikawa yake. Manake kuhuisha, manake kule kuwa na mamlaka nayo ile ardhi. Baada ya kuchimba akapata, basi ikifika kiwango atatoa. Wa fi tijara, lakini pia zaka inapasa katika mali ya biashara, na wengi hapa tunafanya biashara, na ambacho huwa tunaghafilika nacho ni kujua kama mali ya biashara huwa inatolewa zaka. Kama wewe ni mfanya biashara na biashara yako itaenda kwa utaratibu tutakaoueleza ama masharti, ikawa imekidhi, imetimiza, imekamilisha masharti ambayo tutayaeleza, basi fahamu kwamba zaka yako ambayo ni mali ya biashara utapaswa zaka. Kwa hiyo wafitijara, na kinachopasa manake watajibu fitijara, pia zaka inapasa fitijara, katika mali ya biashara, rubul ushuri. Kwa hiyo kinachopasa katika mali ya biashara rubul ushuri ni robo ya moja ya kumi ambayo tumesema ni sawa na asilimia 2.5. Tumesema tukisema nisful ushuri ni asilimia 5, tukisema ushuri ni asilimia 10, tukisema rubul ushuri ni asilimia 2.5. Washurutuha, na masharti ya mali ya biashara sitatun, ni sita. Al-awwal, sharti la kwanza ili mali ya biashara ipase zaka, al-urudhu duna nakdi, ni zile bidhaa duna nakdi, tofauti na thamani. Yani mtu biashara yake anayoifanya iwe ni urudh, sio nakdi. Alafu athani, sharti la pili, niyatu tijara, ni nia ya kufanya biashara. Manake wakati alipokuwa ananunua hizi bidhaa za kufanya biashara, mali mzigo kwa ajili ya kufanya biashara, basi awe amenuia ni kufanya biashara, asije akawa amenunua ni vitu tu vya nyumbani. Athalith, sharti la tatu, iktiranu nia, ni kukutana nia bitamaluki, na kumiliki. Manake wakati unanuia, basi ile nia ikutane na kumiliki. Manake isije ikawa umetia nia ya biashara, lakini vile vitu vikawa si vyako, ukawa humiliki wewe tena. Arabiu, sharti la nne, ayakuna tamaluku, kuwe kule kumiliki, bimuawadha, ni kwa kubadilishana. Manake tukiwa na maana, manake kama mali yako ya biashara umeimiliki kwa njia ya kupewa hiba, manake zaka haitopasa. Lakini kama umemiliki ile mali yako ya biashara bimuawadha, kwa kubadilishana, manake mimi nikakupa thamani, ima ni pesa, alafu wewe ukanipa mzigo, ukanipa mali hiyo ya kufanyia biashara, itapasa zaka. Manake tayari ayakuna tamalluku bimuawadha, kuwe kumiliki ni kwa kubadilishana. Alkhamis, sharti la tatu, alla yanidha naqisa, ni isibadilike Ni zisibadilike zile bidhaa ala yanidha, manake zisibadilike zile bidhaa kuwa thamani naqisan, hali ya kuwa imepungua, binakidihi, kwa kuzingatia ile thamani inayotolewa zaka, fi athnai lhauli, katikati ya mwaka. Mfano,
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
wakati nilipokuwa nanunua hizi bidhaa zangu, pengine nilitumia madini ya dhahabu, madini ya dhahabu. Sasa tukienda kwa mfano huo wa mazingira ya kipindi hicho, tumesema kipindi hicho walikitumia dhahabu kama dhahabu kununua kitu na hivyo. Sasa twende kwenye mfano huo huo. Wakati nilipokuwa nanunua hizi bidhaa zangu, nilitumia thamani ya dhahabu, maana nilitumia madini ya dhahabu. Thamani niliyoitumia ni dhahabu. Sasa wakati nafanya biashara katikati, mfano nimeanza kufanya biashara na taratibu hizi za mwanzoni za kumiliki kama tulivyosema masharti ya mwanzoni yamekamilika. Nachokizungumza hapa ni ala yanidha nakisan binakidihi fi athna'il hauli, manake ni hizi bidhaa zisije zikageuka kuwa thamani nakisan, hali ya kuwa imepungua, binakdihi, kwa kuzingatia thamani yake, fi athna'il hauli, katikati ya mwaka. Sasa tunapozungumza hivi, nikasema tuchukue mfano wa kipindi hicho. Nimetumia dhahabu kumpa mtu akanipa bidhaa za kufanyia biashara. Sasa wakati nafanya biashara, tuchukue mfano, nikawa nafanya biashara mwezi wa kwanza, nafanya biashara, uza hivyo. Sasa mwezi wa sita, kwa sababu si katikati ya mwaka, ukafika mwezi wa sita bidhaa zikaisha, ile thamani nilokuwa nayo mkononi ambayo ndo manake zile bidhaa zimeisha, nimebaki na thamani mkononi, ili sasa nikachukue mzigo mwingine niendelee kufanya biashara. Ndo masharti yanasema hivi, hii thamani ambayo ni dhahabu hii nilonayo mkononi baada ya kuuza bidhaa zangu kumalizika, ambaye ni athnai hauli, katikati ya mwaka, tutakachoangalia, je, hii thamani ulionayo mkononi inafika gramu 85, inafika mithqali 20? Tukikuta inafika mithqali 20, inafika gramu 85 na kuendelea, ukienda kuchukua bidhaa zingine kwa hii thamani, mwaka utaendelea kuhesabiwa. Maanake ukifika mwezi wa 12 utapaswa kutoa zaka ya hizi bidhaa za biashara. Lakini kama umefika mwezi wa sita, wakati nauza, kilichobaki ni thamani mkononi, hii thamani tukaiangalia haifiki zile gramu 85, haifiki mithqali 20, na zile bidhaa zote zimeisha. Manake nikienda kununua bidhaa zingine kule, manake mwaka tayari umekatika hapo. Sasa natakiwa sasa nianze upya, takiwa nianze upya kuhesabu mwaka. Mwaka umevurugika hapo.
Ndo alla yanidha nakisan binakdihi fi athna'il hauli, isibadilike, manake zile bidhaa zisije zikawa umebaki na thamani ambayo nakisan, ndo tunachokiangalia hapa, imepungua binakdihi, kwa kuzingatia ile thamani aliyoitumia kununua zile bidhaa fi athna'il hauli, katikati ya mwaka. Hilo kama itakuwa hivyo, manake ya sharti litakuwa limekosekana. Akienda kuchukua bidhaa zingine anatakiwa aanze kuhesabu mwaka upya tena. Asadisu, sharti la sita, alla yaksida alkunya, asikusudie kuhifadhi, yani asikusudie tu sasa hivi ni vitu, yani katikati ya mwaka ikafika mahala akaona akavifanya ni vitu vya nyumbani, sio vitu vya biashara tena. Hapo sharti litakuwa limekosekana la kuja kutoa zaka ya hii mali ya biashara fi athnai hauli, katikati ya mwaka. Wa wajibuha, na ulazima wa hiyo mali ya biashara, rubul ushuri, ni robo ya 1 ya 10 ambayo tumezungumza mwanzoni kwamba ni asilimia 2.5. Alqima, tena ile thamani. Rubul ushuri ni alqima ya ile thamani. Unapofika mwisho wa mwaka, bidhaa zako zile hakikisha kinacho unaanza kutathmini. Mfano una duka lako, unaanza kutathmini labda ili boksi la vibiriti shilingi ngapi, unaandika hili sabuni hizi, bidhaa zako zote zilizoko pale zote unazipigia thamani mwishoni mwa mwaka, kama tu zimekuwa masharti haya tulioeleza yamekamilika, basi mwishoni piga thamani zile bidhaa zako zote. Sasa ukishapiga thamani ukakuta ile thamani ya bidhaa zile zote zinafika kiwango cha kutoa zaka ambazo ni sawa sawa ni gramu 85, hapo sasa ndo tunaambiwa utatoa rubul ushuri. Maanake ni kile kitu tunavyosema rubul ushuri ni zile ukishapiga thamani zile bidhaa zote, ukishapata thamani ni hii ya hivi vitu vyote vilivyoko hapa dukani, basi ile thamani unaigawa kwa 10. Unakuwa unatafuta ushuri kwanza. Ukishapata ushuri, jawabu utakalolipata manake ile jawabu ndo inaitwa ushuri. Sasa ili iwe ni rubu ushuri, kwa sababu kinachotakiwa kitolewe ni rubu ushuri, unagawa tena ile ushuri kwa 4. Ukishagawa kwa 4, utakachokipata ndo ambacho unatakiwa ukitoe hicho. Haya, na amesema kinachotolewa ni alqima, ni thamani. Maana usije ukatoa rubu ushuri ukagawa na makoti yako, labda unafanya biashara ukagawa makoti nisfu ushuri ukatoa zaka. Ni yale hupigwa thamani tu, yani inapigwa thamani zile bidhaa, alafu kinachotolewa zaka ni thamani, pesa ndio kinachotolewa zaka. Wayuqawamu, na hupigwa thamani bijinsi mali, kwa jinsi ya ile mali. Manake mwishoni mwa mwaka kinachopigwa hupigwa thamani kwa kuzingatia jinsi mali. Manake hizi bidhaa ulinunua kwa kutumia nini? Kama ulitumia dhahabu, manake lazima upigie thamani ya dhahabu. Dhahabu kiwango chake cha mwanzoni tumesema ni mithqali 20 ambayo ni sawasawa na gramu 85. Kwa hiyo wakati unapiga mahesabu yako uwe unapigia kwenye kiwango cha dhahabu, kwa sababu hizi bidhaa ulinunua kwa kutumia dhahabu. Kama ulinunua kwa kutumia madini ya fedha, basi utatumia wakati unatathmini kuja kuangalia kwamba sasa kimefika kiwango, utakuwa unaangalia kiwango cha nini? Cha madini ya fedha ambayo ni gramu 560, ambayo ni sawasawa na dirhamu 200. Sasa je, mfano mimi sikutumia dhahabu, Sikutumia fedha, madini ya fedha, nimetumia pesa zetu hizi tunazozitumia sisi, itakuwaje? Utakachokifanya, manake wakati nilikuwa nachukua mzigo kwa ajili ya kufanya biashara nilitumia pesa hizi za kawaida. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni kupiga thamani. Wewe mwenyewe utaangalia upigie thamani kwenye madini ya fedha au ya dhahabu, lakini ni vizuri kupigia kwenye fedha. Mfano ili boksi la nani labda shingapi. Sasa jumla kuu ya zile duka lako zile bidhaa za biashara, manake uwe unamiliki kiwango ambacho kina uwezo wa kununua gramu 560 za madini. Kwa hiyo yani kile kiwango utakachokipata lazima sasa ukapeleleze gramu 560 zinauzwa kwa shilingi ngapi. Ukijua thamani ya kununulia hizo, maki hizi pesa utakazo, ile jumla kuu utakayoipata uangalie, je, inatosha kununua madini ya gramu madini ya fedha ambayo ni gramu 560 yatafika? Ukikuta yanafika, manake sasa utakuwa sasa kiwango umekifikisha, manake sasa hapo zaka itanania hapo. Au binakdil baladi, au atapiga thamani kwa kuzingatia pesa ya mwiji, in malakahu, ikiwa amemiliki bidhaa hizo, biardhin, kwa vitu. Kama ulikuwa umenunua vitu vyako kwa kutumia thamani, tukasema ima ni fedha, madini ya fedha au madini ya dhahabu, sawa. Wakati wa kuja kutathmini, basi utakuwa unazingatia kile, yani ile thamani uliokuwa umeitumia kununulia, kiwango chake cha zaka huwa inakuwa vipi? Sasa hapa ndo anasema au atapiga kwa kuzingatia tu thamani ama pesa ya mwiji, ikiwa vile vitu amevimiliki. Kwa nini? Kwa vitu. Wakati nilikuwa na miliki hivi vitu sikutumia thamani, nilitumia manake huyu ni pewa mzigo na yake, pengine mimi nimempa magunia kadhaa, yakanipa makoti ya kuuza. Sasa hapa sijatumia thamani, manake nimetumia kitu kumpa huyu, sawa, kwa ajili ya kuanzia kufanyia biashara. Mwanzoni tumesema kama umetumia thamani kule kule kwenye thamani ya dhahabu kiwango chake cha mwanzoni cha kutoa zaka ni kiasi gani tumeeleza. Lakini sasa hapa atakuwa tu anapigia binakdil baladi, kama zile bidhaa za kufanya biashara alizimiliki si kwa thamani, alizimiliki kwa kutumia kitu kingine. Kama tukasema labda umepewa kitu, yani umepewa labda kama ni umepewa mahindi, umepewa magunia nini, ndio ukaanza kumiliki, ukaanza kufanya biashara. Kwa hiyo utazingatia tu thamani ya mwiji. Anasema wala yushtartu, na wala hapashurutishu kaunuhu kuwa kwake ni swaba kiwango, illa fi akhir alhauli, isipokuwa ni mpaka mwisho wa mwaka. Inshallah tumezungumza aina mbili za zaka. Tumeanza na zakati nakdi, lakini tukaja tukamalizia na urudhu tijara, mali ya biashara, bidhaa za biashara, zaka zake. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678.
3035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.